Amejaribu kufanya baadhi ya vitu ambavyo pengine vitamsaidia kuweza kumpa taarifa kuelekea kwenye fight na kwenye raundi inayofuata, raundi ya pili.
Ya, raundi ya kwanza imeisha kwa mabondia wote wamekuwa wakisomana na kuonjana vile. Ngoja tuangalie awamu ya pili itakuwaje katika mabondia wote wawili, Hassan Mwakinyo na Eribo.
Eribo ambaye pia amewahi kucheza na Mtanzania Ramadhan Shauri,
Yeah. Yes.
lakini haikuwa hapa Tanzania, ilikuwa ni huko Nigeria na Shauri alipoteza.
Yeah.
Kwa hiyo anapambana Mtanzania mwingine Hassan Mwakinyo. Ukiangalia jab yake ikiwa juu, kutengenezea engo vizuri sana.
Nice.
Eribo kwenye mchezo leo unaona kama kuna mabadiliko mengi ukiliangalia na mapambano ambayo umekuwa ukiyafuatilia, double jab ambazo zimemtikisa.
Yeah.
Michezo mingi ya Eribo amekuwa akiwaweka mbali zaidi washindani wake, lakini kuna muda hapo unamuona Eribo ni kama anataka kushindana na Hassan Mwakinyo ambaye sifa yake kubwa
Naona kitu cha tofauti leo, Hassan Mwakinyo kaanza na southpaw mpaka raundi hii ya pili.
ni nguvu. Kama alivyosema Aidan, oh, left hand nzuri sana na Eribo.
Nice right hand. Oh. Nice right hand. Oh!
Eribo kasalimu amri. Huyu ni Hassan Mwakinyo na anahesabiwa. Eribo anahesabiwa. Eribo anahesabiwa.
Nini sasa?
Eribo anahesabiwa na pambano limekwisha.
Oh.
Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo round ya mapema tu. Round ya pili, sekunde za mwanzoni, dakika za mwanzoni kabisa, anatimiza kazi ambayo ilimleta. Si pengine unaweza kusema si kitu kigeni kwa Mwakinyo kushinda kwa TKO ama kwa KO, ni moja kati ya tabia zake Aidan.
Yes, na kimsingi ni knockout.
Yeah.
Ni knockout kwa sababu mwamuzi alimhesabia Eribo mpaka sekunde 10 na Eribo akaonyesha kutokuwa tayari kuendelea na fight na mwamuzi akawa ameimaliza hii fight na kumpa ushindi Hassan Mwakinyo. Tutaenda kuona replay ya kipi hasa ambacho Eribo alikutana nacho njiani na kupelekea kwenda chini na kupelekea fight hii kufika tamati kwenye raundi ya pili ya fight.
Huyo ni mtu mzima, angalia namna ambavyo anafinya macho yake, namna ambavyo unaona kabisa kama ni maumivu ambayo anaambulia. Tazama jinsi ilivyokuwa hapa. Aliingia kwenye mfumo na wakutana kwanza na left hand ya Hassan Mwakinyo, lakini vile vile ikawa bado anaendelea kujilinda, lakini ile power hand ambayo alikutana nayo hiyo hapo, left hand ambayo ilikuwa ni moja kati ya eneo.
Oh. Ilikuwa ni left hook, ilikuwa ni left hook. Left hook kwenye jawline, left hook kwenye jawline ikamkuta Eribo na kumpeleka kwenye canvas na kupelekea fight hiyo.
Oh!
Ilikuwa ni left hook ambayo ilimkamata Eribo akiwa haioni inapotoka kwenye jawline ama kwenye kidevu na kumfanya Eribo kupiga magoti kabla baadaye kuhesabiwa na kushindwa kurecover na fight kufika tamati.
Kwenye kidevu. Yes.
So ilikuwa ni knockout ambayo imetokana na left hook ambayo Hassan Mwakinyo alipiga kwenye upande ambao Eribo hakuiona wakati inakuja na kupelekea hii fight kufika tamati.
Huyo ni bingwa wa zamani wa WBA Pan Africa, UBA Intercontinental, WBF Intercontinental, lakini vile vile ABU Africa, WBO Africa, Hassan Mwakinyo ambaye amepanda majukwaa ya ndani na nje ya nchi. Raundi ya pili imetosha na inaruhusiwa kwenye mchezo wa boxing. Usisubiri mpaka inaweza ikawa ni sekunde ya kwanza tu. Walifanya hivyo kina Mike Tyson.
Yeah.
Kabla hujafumba na kufumbua unakuta pambano limekwisha.
Ikitokea opportunity ya kufanya finishing, fanya finishing. Na hii ilikuwa ni knockout ya punch moja ambayo bahati mbaya ilimkuta Eribo akiwa hajajiandaa na hakuiona ile punch ikiwa inakuja. Na mara zote.
The winner by knockout in second round, 1 minute, from red corner, Hassan Champions, one time, Mwakinyo.